Siku ya leo Waislamu ndio wanaenda kuanza mkutano wa siku ya leo, mada ikiwa ni wokovu. Kwa hivyo Muislamu hivyo hivyo upande kwenye jukwaa upige dua na vile vile uanze mada upate kutufundisha. Je, kwa nini hamuokoki wakati maandiko ya Qur'ani nasema muokoke? Nyie mbona mnapinga Qur'ani? Haya, Mwalimu Ramadhan, ukianza na kuwekea muda.
Ngoja kwanza. Kwanza jana sisi tulikuwa tukipita tu tukasikia sauti ya Dasha na Kasina, ikabidi ya kwamba tufike katika uwanja huu. Kwa hivyo inshallah mtaanza tu, alafu sisi tutawasikiza katika maneno yenu. Mwenyezi Mungu, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, shukrani zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu wote. Arrahmanir Rahim, mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Maliki Yaumidin, mfalme wa siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunataka msaada kwako. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ulioneemesha juu yao. Ghairil maghdubi alaihim, si ya wale uliokasirikia juu yao. Wala dhalin, amin. Ewe Mwenyezi Mungu, jalie mahubiri haya yawe yatafundisha ulimwengu ili wa ulimwengu wapate kuyafata haya maandiko. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, mwalimu, dakika 15, pandisha somo. Mada ya siku ya leo ni wokovu. Somo walimu ndio atakayeanzisha, walimu wa Kiislamu. Mada ya siku ya leo ni wokovu. Kwa hivyo letu sisi tunasubiri tusikie walimu wanafundisha namna gani. Mbona hawataki kuokoka? Mbona wanarukaruka juu, wakati maandiko yamesema vizuri kwamba watu wapate kuokoka, wakiwemo pia Waislamu. Tunawasubiri dakika 15.
Shika shika hapo.
Dakika 15 pale.
Tunaanza tu.
Hakuna kubembeleza Waislamu. Kwa hivyo tunawasubiri walimu wa Kiislamu, maana wamejipanga na wanasema kwamba wao ni international preachers. Tunasubiri tusikie vitu namna vinavyoteremka pale kwenye mkutano. Maiki ile hii ni ya mwenyekiti. Hiyo ukishika hiyo unakuwa una upako.
Leta microphone niweke mada. Usiwe na wasiwasi. Ah, nimekwambia usibishane na wao. Tunaanza.
Mbona unaogopa mada hiyo? Tumevaa leo suti.
1 2.
Haya,
Haya.
walimu wa Kiislamu wameweza kuwa na jambo fulani. Ndio hivyo, wameweza kuwa ni wenye kuogopa mada. Kwa hivyo mwalimu utawafundisha mada kwa dakika 15. Haya,
Haya, kwanza kabisa nataka niweze kuwasalimu wa Kristo. Bwana asifiwe sana.
amen.
Na Waislamu marafiki zetu, nataka niwasalimu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mada ya siku ya leo tunajadili wokovu, na Waislamu wamekataa kuokoka. Sasa ndio tukaweka mada ya siku ya leo, watu wanafaa waokoke ama hawafai waokoke? Kwanza nipe Qur'ani 2:21 kwanza. Hiyo Qur'ani ituambie watu wanafaa waokoke ama hawafai kuokoka. Nipe habari inasemaje?
Inasema, enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Enyi watu, ndiyo, aha, ndiyo. Kwa hivyo Qur'ani andiko limepatikana ya kwamba wanadamu waliumbwa ili wapate kuokoka. Sasa hata Qur'ani inasema Waislamu Wanafaa waokoke. Swali, wanafaa waokoke lini? Kwa sababu Waislamu wanadai ya kwamba wataokoka siku za mwisho. Biblia unasemaje? Watu wanaendelea kuokoka na kuna wale ambaye walitangulia kuokoka. Nisaidie, kitabu kinaitwa Isaya 45 aya yake ni 20.
Inasema 45:20.
Inasemaje? Ndio.
Inasema hivi:
Inasemaje?
jikusanyeni mje
Jikusanyeni mje.
na kukaribia pamoja ninyi wa mataifa mliookoka.
Ndio. Aha. Ukisikia jina mliookoka ni jambo tayari limefanyika. Yaani kuna mataifa waliookoka, na Qur'ani imesema watu waliumbwa ndio waokoke. Kwa hivyo kuna mataifa waliookoka tayari, jambo limetendeka. Swali, ndani ya Qur'ani kuna wale ambaye wamewahi kuokoka. Naomba unipe Qur'ani 10:98.
Qur'ani
98.
10:98 inasema hivi:
Inasemaje?
kwa nini usiwepo mji ulioamini upesi kabla ya kuadhibiwa, ili imani yake iwafae, isipokuwa watu wa Yunus
Ndio. Nipe habari. Aha. Nipe maneno. Isipokuwa watu wa Yona, watu wa Yunusi.
ndiyo walioamini imara walipohisi kuwa adhabu inakuja,
Hawa waliamini wakati walipohisi adhabu inakuja, wakafanyaje?
basi wakaokoka.
Kumbe hata Qur'ani inasema kuna watu wa mji wa Yunusi ambaye walihisi adhabu inakuja wakaokoka. Hiyo ni Qur'ani. Yaani kuna watu waliokoka na Qur'ani imesema watu wanafaa waokoke. Sasa Biblia, ni nani anafaa kuokoa? Nipe Matendo 4:12.
Matendo ya Mitume inasema hivi
4:12. Ndio.
wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ndio. Nipe habari. Aha. Kumbe jina ambaye wanadamu walipewa ambaye linafaa kuwaokoa ni jina moja peke yake, jina la Yesu. Tuwaulize wale ambaye walihitaji kuokoka, wakauliza swali, tunafaa kufanyaje ili tuokoke? Walijibiwa namna gani? Nipe 16:30 hadi 31 Matendo ya Mitume
6:16
16:30 hadi 31 inasemaje?
inasema hivi kisha akawaleta nje akasema,
Ndio, huyu ni mtu ambaye anawaleta akina Paulo nje, akasemaje?
bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Bwana zangu. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anahitaji kuokoka, anauliza huwa mtu anafanyaje ili aokoke, kama vile Waislamu wanafaa wafanye. Twende.
Wakamwambia, na leo tunawaambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Wakamwambiaje? Nani? Kumbe hata ninyi Waislamu mkimwamini Yesu mtaokoka pamoja na nyumba zenu, kama vile huyu alivyojibiwa. Ukimwamini Yesu wewe utaokoka. Njia ingine ya kuokoka ni gani? Naomba unipe Marko 16:15 hadi 16. Naona ni wanafunzi wazuri, wako na kalamu na karatasi, ninapofundisha wananakili. Twende.
Inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Inasemaje? Ndio. Aha, nipe habari.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Atafanyaje? Kumbe Waislamu, ili muokoke lazima mhubiriwe kama vile tunawahubiria. Mkikubali tuwabatize ndio muokoke. Bila kubatizwa hakuna wokovu. Ingine ambaye ni lazima Waislamu wataje ndio waokoke ni gani? 19 Rumi.
19 Rumi
Yaani leo Waislamu mnaokoka kiagufu. Kama mnaogopa maji baridi, yenyu tutachemsha. Twende.
10:9 inasema, kwa sababu Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Ndio. Yaani ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, ndio.
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Kumbe ukifanya hiyo ambaye tumesoma hapo Muislamu, hiyo itawezekana uokoke, lakini mwenye anasaidia watu ni Mungu. Kwa mwanadamu haliwezekani, lakini Mungu akiingilia inawezekana watu wafanyeje?
Waokoke.
Lakini mwanadamu hawezi hiyo, lakini Mungu akikujalia wewe unafanyaje?
Unaokoka.
Sasa yule ambaye anafanya watu wasiokoke ni nani? Kwa sababu Mungu ndiye anafanya watu waokoke. Kwa Mungu linawezekana, lakini mtu ambaye anakataa watu wasiokoke anaitwa nani? Luka 8:12.
Luka 8:12.
Kwa mwanadamu haliwezekani, lakini Mungu akiingilia watu huwa wanaokoka. Lakini yule ambaye anakataa watu wasiokoke, tuambie ni nani?
Luka 8:12. Wale wa karibu na njia
Wale ambaye ni wa karibu ya njia ndio wale ambaye wanasikia kama vile Waislamu wanasikiliza.
ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi
Sasa kuna yule ambaye huwa anakuja anaitwa Ibilisi,
akaliondoa hilo neno moyoni mwao,
analiondoa lile neno moyoni mwao.
wasije wakaamini na kuokoka.
Kumbe yule ambaye anaondoa neno Waislamu wasiokoke ni nani?
Mjomba Ibilisi.
Baadaye nitamuonyesha hako wapi huyo anawazuia msiokoke. Mungu amewaumba pia muokoke, lakini kuna shetani anawazuia. Hata mkija hapa kukataa, mimi nitawaelewa ya kwamba ni shetani anawazuia, alafu akampa mafungu mafungu, mkuje msimame naye hapa. Mwalimu wangu, nafikiri hata naona wanacheka, wanasema hiyo ni kweli, kumbe shetani pia anatuzuia.
Naam.
Sasa tunaendelea kuangalia, mwalimu wangu, hata Yesu anasema kile kilimtoa mbinguni akakuja ndio watu waokoke, na Waislamu wanasema wanamjua Yesu lakini wokovu wamekataa.
Naam.
Yohana 5:34.
Yohana 5 Injili
Lakini tumewahubiria hapa, naona kuna mule hapa ako pale anaitwa, alikuwa anaitwa Hassan Abdalla, Hassan Muhammad, lakini saa hii anaitwa Paulo. Aliokoka baada ya kuhubiri.
kuhubiriwa.
Na kuna mwingine yako hapa anaitwa Eliasi, naye tukahubiri pale Isiri akaokoka bado. Yaani Waislamu ambao wameokoka hata baadaye tutampa maiki angalau afundishe kwa Kiarabu, kwa maana yeye anajua naelewa Kiarabu. Haya mwalimu, naomba sasa hata wakikubali hao tutawaachia huyu Paulo aliyetoka msikitini, mkutano leo iendelee kwa Kiarabu, mtu aongee Kiarabu na atafsiri.
Naam. Kwa Kiarabu.
Kama mko tayari mseme. Haya mwalimu wangu,
Naam.
naomba tuweze kuendelea. Soma andiko kama iko sawa.
Abubakar anasema hiyo sawa.
Kwanza mimi nataka Abubakari, wewe ndio kitaeleweka. Abubakari, kama kuna siku utakeuka ni wewe. Wewe vitu 34 Yohana.
5 ngapi mwalimu wangu? Inasema, lakini mimi siupokee ushuhuda kwa wanadamu, walakini 5:34 Yohana, ndio hapo ndipo.
Ndio. Ndio. Aha, 5:34. Ndio. Yohana, nipe habari.
Lakini mimi siupokee ushuhuda kwa wanadamu, walakini nasema haya ili ninyi mpate kuokoka.
Kwa nani? Nipe habari. Aha. Kufanyaje? Kumbe hata Yesu anajua watu wanafaa wafanyeje, lakini kuna wokovu.
Waokoke.
Mwalimu wangu, nafikiri hiyo nitawaangalia dakika ya baadaye.
Naam.
Sasa hiyo Qur'ani ishatoa andiko ya kwamba hawa mabwana wanafaa waokoke. Wanapookoka wanapata nini? Mwalimu wangu, naomba unisaidie na kitabu kinaitwa Yohana Injili 5 aya yake ni ya 10 piga mpaka 13.
Naam. Naam. Inasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa.
Inasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana 5:10.
Waraka wa kwanza 5:10 inasema hivi.
Ndiyo. Inasemaje? Naona Waislamu leo wana furaha sana. Sijui tutawabatiza ama ndio mmepanga. Hebu soma.
Wamevaa suti, ni mapasta watarajiwa.
Ndio.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake, asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo.
Aha. Ndio. Maliza. Aha. Kumbe yule ambaye anamwamini Yesu, huyo ndiye ambaye Mungu amempa uzima. Yaani yule anamwamini Yesu anaokoka.
Sasa tuulize, Mtume Muhammad ambaye hawa Waislamu wanampenda sana alimwamini Yesu akaokoka. Hebu nipe hiyo inaitwa Aruru Arubajan. Yaani hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad, habari zake ambazo walifanya. Tuulize, wewe mtume uliokoka na Waislamu wanafaa waokoke, nipe ukurasa wa 51 hadithi ya 95 inasemaje?
Inasema hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema
Aha, huyo ndiye bingwa wa hadithi zote za Kiislamu. Aha.
Mtume wa Allah amesema,
Mtume wa Allah ambaye ni Muhammad anasemaje?
na hapa kwa ambaye nafsi yangu
Muhammad anasema anaapa kwa yule nafsi yake anaitwaje?
iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam.
Kumbe hata nafsi ya Muhammad alimpea nani?
Yesu
Na mtu yeyote akimpea Yesu nafsi anakuwa amefanyaje?
ameokoka.
Sasa Muhammad aliokoka akawa Mkristo, saa hii anatarajia Yesu akuje amfufue. Sasa nauliza swali, hawa Waislamu ambaye wako hapa Nakuru wanakataaje kuokoka wakati mtume wao aliokoka? Kwa nini mtume aliokoka? Qurani 2:21, rudia tena.
Inasema Suratul Baqara,
Kwa nini mtume aliokoka?
enyi watu
Mtume alisoma hii aya, aliteremshiwa hii aya, akaambiwa enyi watu.
mwabuduni Mola wenu
Mtume anaambiwa muabuduni Mola wenu
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
yule ambaye amewaubeni nyinyi na wale wa kabila yenu.
ili
Ati
mpate kuokoka.
kufanyaje? Kumbe Waislamu hawa waliumbwa wafanyeje?
Waokoke.
Mtume akajua hivyo akafanyaje?
Akaokoka.
Sasa nyinyi Waislamu kweli kweli, nyinyi ndio mnajua hatima yenu kuliko mtume. Mtume aliokoka kwa sababu alijua kunafaa watu waokoke. Ninajua kabla tumalize hii mkutano kuna mmoja hapa ambaye ataweza kuokoka. Ukiona vile wameniangalia na huzuni, si mimi niliwaambia muingie Uislamu, mliingia kwa kutaka kwenu, lakini mnaweza mkatoka mkaokoka. Na wangojea hapa dakika 15 nisikie ugonjwa wenu mmegoteka wapi, baadaye tukwatibu. Mwalimu wangu, sasa wale ambao wanaokoka majina yao yanaandikwa wapi?
Naam.
Nipe Waibrania 12:23.
Waibrania 12 inasema hivi, 12:23,
23 inasemaje? Hao ni watu ambao wameokoka, majina yao yameandikwa wapi?
mkutano mkuu na wa kanisa la wazaliwa wa kwanza
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza wapi?
walioandikwa mbinguni,
Kumbe watu wa kanisa wanakuwa wamefanyaje?
wameandikwa, wameokoka
Ndio wameokoka, ndio majina yao yameandikwa wapi?
mbinguni.
Naomba andiko moja, watu wa msikiti ambaye hawaokoki majina yao yameandikwa mbinguni, utaingia Uislamu.
Hiyo ikitoka mimi naingia. Nashukuru sana mwalimu kwa kutumia muda wako vizuri, na bila shaka umetufundisha ndani ya Qur'ani kwamba watu wanafaa waokoke, na vile vile Muhammad kaokoka. Sasa sijui inakuwaje mwalimu, dakika 15 pale utufundishe. Je, unakubali aliokoka Muhammad ama inakuwaje?
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Watukufu Islam na vile vile ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, kwanza kabisa tunachukua nafasi hii ili kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni mfalme wa siku ya malipo, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa wala kuonekana na mwanadamu, ana uwezo hata milele na milele, amin. Sijapenda kuchukua muda mrefu. Kwanza kabisa ningependa kutoa salamu tu kwa Waislamu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale bado hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nao. Natumai kwanza, nadhani ni siku baada ya siku sisi hupita katika barabara hii, Wakristo wanatamani tuje japo tufanye mjadala nao pamoja, lakini mwalimu aliyetoka hapa amekuwa tu akilalamika tu tangu alipoanza kulalamika tu. Wewe ukitaka Muislamu akufuate, mfundishe katika njia nzuri, sio kulalamika tu nalalamika. Methali 18, Methali 17 18 tunaweka sawa kwanza.
Inasema ajitetaye kwanza huonekana kana kwamba ana haki.
Ndiyo. Mtu anapojitetea wa kwanza Anaonekana pengine ana haki. Huyu bwana alipojitetea kwanza, watu waliona huyu kweli ndio mwalimu kweli, lakini ndio
Lakini jirani yake huja na kumkagua.
ndio huja na kumchunguza. Sasa jirani yake huja na kumchunguza. Sasa nataka nimchunguze katika mambo ambayo kwamba amedanganya. Kwanza kabisa kinachomtatiza kwanza ni lugha. Kiswahili afahamu vizuri. Tunajua ni mtu wa pare pare. Kiswahili pia hajui vizuri, lazima afundishwe Kiswahili. Jambo la pili, afundishwe maandiko. Hajui kitendo kilichopita, kitendo kinachoendelea na kitendo ambacho kwamba kinakuja, haelewi. Kwanza kabisa Qur'ani, ameanza na Qur'ani 2:21.
Inasema 2:21 Qur'ani inasema 2:21 inasema kwa wale wanaosikiza na kuyafuata maneno haya, inasema enyi watu mwabuduni Mola wenyu
Ndiyo. Teremka. Ndiyo. Inasemaje? Sasa kwanza Qur'ani imeanza na kusema enyi watu muabuduni Mola wenu. Hapa kwa kuabudu Mungu hakusema, alirukia kwenda kuokoka. Teremka.
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Ndiyo. Ili Ala, kumbe baada ya watu kumwabudu Mungu ndio wanafanya nini?
Wanaokoka.
Na mtu anaabudu Mungu mpaka wakati gani? Sasa hebu tuulize, mtu anaabudu Mungu mpaka wakati gani apate kuokoka? Tumuulize mwanafunzi wa Yesu, kitabu cha waraka wa Petro 1:5.
1:5 inasema
Sasa sikiza, ni wakati gani bwana?
waraka wa kwanza wa Petro inasema waraka wa kwanza wa Petro inasema mwalimu wangu 1:5 inasema waraka wa Petro, nimefika mwalimu.
Changamka. Inasemaje?
1:5 inasema inasema mwalimu wangu 1:5, nanyi mlalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani
Inasemaje? Katika nini? Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu katika njia ya imani.
hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ndiyo. Ala, kumbe wokovu ni wakati gani?
Wakati wa mwisho
Muislamu hajapinga kuna wokovu, wokovu upo, lakini si hapa duniani.
ni wa mwisho
Wokovu uko wakati wa mwisho. Ndio Qur'ani ikasema, enyi watu muabuduni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kufanya nini?
kuokoka.
Kwanza hapa duniani tunatakana tufanye nini? Tumwabudu Mungu. Baada ya kumwabudu tupate kufanya nini?
Tumwabudu Mungu ili kuokoka huko wa mwisho.
Wakati gani? Sasa tumuulize Yesu, Bwana Yesu, kuna mjamaa mmoja hapa Gilanis anadanganya watu kwamba ameokoka, lakini wewe Yesu unasemaje? 19:25 Mathayo
19:23 Mathayo inasema, 25 inasema, 25, 19:25 inasema, 25 inasema mwalimu wangu, wanafunzi waliposikia walishangaa mno,
25. Tunaokoa muda. Ndiyo. Inasemaje? Unaona anaandika. Andika, wewe ni mpya hujawahi kusikia, wewe kazi yako kuimba kanisani tu. Teremka.
wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wanafunzi wa Yesu waliposikia maneno ya Yesu wakamuuliza Yesu, ni nani basi awezaye kuokoka ikiwa tajiri hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu mpaka ngamia penye katika tundu la shindano? Ni nani basi awezaye kuokoka? Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa bado hawajafanya nini?
Hawajaokoka
Sasa huyu alikuja juzi anasema ameokoka, ameshinda wanafunzi wa nani?
wa Yesu.
Hii msiba kabisa. Teremka.
Yesu akawakazia macho
Yesu akakasirika na jambo hilo la kuokoka, akasemaje?
akawaambia, kwa mwanadamu hilo haliwezekani.
Ndiyo. Kwa hivyo kuokoka kwa binadamu haifanyi nini?
Haliwezekani.
Huyu malaika.
Mwanadamu hajaokoka.
Kwa hivyo hajafanya nini? Jamani, msiba ndugu yangu. Wewe hujaokoka, unatulazimisha sisi tuokoke. Alafu tena watu ambao kwamba waliokoka mataifa hawana nini? 45.
20 Isaya 45:20 Isaya 45:20 Isaya inasema 45:20 inasema mwalimu wangu, inasema 45:20 inasema
Ametoa mwenyewe andiko. Isaya. Ndiyo. Yaani changamka mwanangu. Inasemaje?
inasema mwalimu wangu,
Ndiyo.
jikusanyeni mje
Jikusanyeni mje
na kukaribia pamoja,
na kukaribia pamoja.
nyinyi mataifa mliokoka hawana maarifa.
Ndiyo. Ala, kumbe watu wa mataifa waliokoka hawana nini?
Hawana maarifa.
Kumbe huyu bwana hana nini?
Hana maarifa.
Kwa hivyo sisi ametuita tumfundishe nini?
Biblia
Tumfundishe maarifa. Kwa hivyo asubiri afundishwe nini?
maarifa.
Sasa wewe tuliofundishwa maarifa, sikuja kulalamika, oh, sijui Muislamu mgani alitadi. Huyu ni njaa tu ilimpeleka kanisani. Ukisikia tu mtu katika Uislamu njaa tupu. Unajua katika Uislamu hakuna kubembelezwa huku. Utafanya bidii yako, kazi yako ufanye, Lakini kanisani huko nabembeleza bembeleza. Kwa hivyo kama anahitaji sababu ya chakula, sisi tuko nganga, hatutoki katika Uislamu sisi. Tuliwacha Ukristo tukaingia katika Uislamu. Kwa hivyo tulia tu. Baba, baba, kumbe Yesu anasema hapa duniani hakuna kufanya nini?
Hey, ndio kuokoka wakati wa mwisho
Na kuokoka ni wakati gani? Jamani, ni msiba kabisa ndugu yetu. Jamani, kwanza kabisa lazima uweze kufahamu Kiswahili. Neno kuokoka ni kuepukana na jambo fulani. Kwa mfano, gari zimegongana, gari mbili, ikawa watu wote katika ile gari wamefariki au wamekufa, wewe ukaponea chupuchupu, utasema nimeokoka kutokana na nini?
na ajali,
Ama kwa mfano uko kule Lake Nakuru Game Park kule, sio? Ukawa umetoka salama bila kuliwa na mnyama, utasema umefanya nini?
nimeokoka.
Lakini hapa duniani Yesu anataka tufanye nini? Yesu anataka tuokoke ama tufanye nini? Marko 1:14. Wacha tumfundishe.
Marko 1:14, 1:14, Marko mtakatifu 1:14, Marko
Wacha tumfundishe. Inasemaje? Yesu anasema tuokoke jamani,
1:14 inasema 1:14 inasema, nimefika maeneo hayo hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu
Changamka mwanangu. Inasemaje? Maliza. Yesu akihubiri habari njema za Mungu.
akisema, wakati umetimia, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Maliza. Na kufanya nini? Kwa hivyo wakati wa mwisho umefanya nini? Umekaribia, sio?
Ndiyo,
Kinachohitajika, Yesu anasema tutubu na kuiamini nini?
na kuiamini Injili.
Hapo amesema tuokoke.
Hapana.
Sasa jamaa, tuambie tuokoke nini? Yesu anasema tubuni na kuiamini nini?
Injili,
Injili. Kwa hivyo kinachohitajika sisi ni kutubu na kuiamini nini?
Injili.
Na mtu anatubu mpaka wakati gani? Danieli 12 mstari wa kwanza.
Danieli 12 mstari wa 7 inasema, mstari wa kwanza 12:1 inasema, inasema 12:1 inasema, wakati huo Mikaeli akasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wake, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuweko tangu ilipoanza kuweko taifa hata wakati huo huo.
Mstari wa kwanza. Semaje? Maliza. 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 Maliza.
Na wakati huo watu wako wataokolewa
Ndiyo. Kumbe watu wa Mungu wataokolewa wakati gani?
huko.
Wewe unasema umeokoka hapa duniani, haujui kama siku ya mwisho Mungu atakutupa jehanamu, unaanza kujigamba umeokoka. Jamani, hakuna kuokoka. Kuokoka ni wakati wa mwisho, na mtu yote aliyeokoka mataifa hana maarifa. Akatoa acha nisije nikawacha magugu. Alulu wal Marjani.
Oh, Lulu wal Marjan. Haya,
Ukurasa 51 hadithi 59.
51 50.
Ukitaka kujua mtu ni muongo, anasema ati Muhammad kabatizwa akawa Mkristo. Nani alikudanganya Muhammad Mkristo? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Teremka. Suleiman, songea karibu hapa.
59 inasema
Suleiman, Ismail, songea karibu, nataka kitu kubwa.
Inakuja hivi, inasema
51
ma min abd qala la ilaha illa Allah thumma,
inasema mwalimu wangu,
Hadithi ya 59.
yani hakuna mja ambaye atakayesema la ilaha illa Allah kisha akafa
hadithi ya 59
Ukurasa 51 hadithi ya 50, hadithi ya 95.
ala dhalika, akakufa juu ya hiyo, dakhala aljanna, ataingia peponi. Qultu wa zana, na ikiwa lizana,
inasema mwalimu wangu, hadithi ya Abu Huraira.
Ndiyo.
wa insaraka, na ikiwa aliiba, qala wa
Ngoja kwanza niipate babu.
Hadithi ya 95, 95.
inzana wa insaraka, qultu wa in zana au saraka, qala wa
95 inasema mwalimu wangu.
Ulisema utaifungua.
inni zana wa in saraka, qultu wa in zana wa in saraka, qala wa in zana wa in saraka ala raghami wa anfa bi zar.
Muda.
Tulia kidogo tu, kidogo tu mwalimu.
Ukurasa 51 95.
51.
Ukurasa 51 hadithi 95. Kama hakuna tutaendelea na vitabu vingine shekhe.
Naam.
Kwa hiyo mada ama somo la siku ya leo ilikuwa ni wokovu, kuokoka. Je, wokovu unapatikana kwa mtu kufa? Kwa maana anasema Yesu kufa na damu yake pale msalabani ndipo watu wanapata wokovu. Je, yawezekana Yesu kufa ndio watu wapate wokovu? Kwanza kabisa 24:16 kitabu cha nini? Imechanganya kabisa. 24:16 Torati.
20 Taurati 20 na ngapi?
24:16.
Lakini hii hadithi hapa sio
24:16 inasema,
Ndio.
haingii kwa hii mada.
24:16 inasema mwalimu wangu, 16 inasema,
Inaweza au unaenda tu direct, hata wazinifu
Sale ni nini 51.
unaipiga kama uko
mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, Wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao, kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe
Ndio. Kila mtu Kwa hivyo kila mtu anakufa kwa ajili ya dhambi zake.
mwenyewe.
Kwa hivyo mtu anafaa kufa kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, haifai mtu mwingine kumbebea mtu mwingine dhambi. Kwa hivyo swala la kuokoka ni swala ambalo kwamba sisi Waislamu tumelikubali lipo, lakini wakati gani?
Safi. Wakati wa mwisho
Sio sasa hivi. Akasema jamani, Nuhu pia vile vile bwana Nuhu alifanya nini?
aliokolewa.
Aliokoka. Sasa kuna kuokoka na kuna kuokolewa jamani. Nenda katika Qur'ani 10:98 98.
10:98 inasema, 10:98 inasema mwalimu wangu, 10:98
Hiyo Lulu al-Marjani ilikuwa ni kurasa wa 51 hadithi ya 95.
98 inasema, 98 inasema mwalimu wangu, inasema 98, kwa nini usiwepo mji ulioamini upesi kabla ya kuadhibiwa, ili imani yake iwafikie, isipokuwa watu wa Yunus tu ndio walioamini mara walipohisi kuwa adhabu inakuja, basi wakaokoka.
Inasemaje? Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Maliza. Ala, kwa hivyo wakafanya nini?
Wakaokoka waliposikia adhabu,
Baada ya wao kuhisi adhabu inakuja wakafanyaje?
wakaokoka,
Kwa hivyo wakatubia, wakafanyaje?
wakaokoka na ile adhabu
Wakaokoka kutokana na nini? Na si adhabu tunayongojea ni wakati gani?
wakati wa mwisho,
Wakati ambapo kwamba Mungu ameweka paradiso na akaweka jehanamu, sivyo?
ndiyo
Kwa hivyo ikiwa wewe Mwenyezi Mungu atasema uingie paradise, usiingie jehanamu, umefanya nini?
umeokoka.
Sasa si wakati huu, wokovu unakuja wakati wa mwisho. Kinachohitajika sasa hivi ni kumwabudu Mungu mpaka wakati wa mwisho, au sivyo?
Safi.
Tumuulize Yesu, Yesu mwenyewe ndo anasema hizi habari. Je, yawezekana mtu kuokoka tena? Rudi katika 9:23 Mathayo 19:23 hadi 25.
19:23 inasema, 19:23 mwalimu wangu inasema 23, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amina nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Maliza.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndiyo. Maliza.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakisemaje? Maliza.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Akasemaje? Ila teremka. Yafanyaje? Wapi?
Huko siku ya mwisho kwa Mungu, huko hapa hapa duniani
Kwa nani? Sio wapi? Kwa hivyo hapa duniani mwanadamu hawezi kufanya nini?
hawezi akaokoka.
Jamani, nashangaa kuna wakati mmoja Wakorino fulani walisema wameokoka. Baadaye wakapatikana Pategis wanateremsha kinywaji, wakasema Roho Mtakatifu amewafunulia wafanye nini?
Wakunywe wa inna ilaihi rajiun.
Wakunywe. Ina lillahi. Sasa nashangaa pia vile vile hao wanakunywa damu ya Yesu, na hiyo damu ya Yesu wanasema ndio nini? Ndio divai. Je, wanafanyaje baada ya kunywa damu ya Yesu? 9:20 kitabu cha Mwanzo.
9:20 kitabu cha Mwanzo, 9:20 kitabu cha Mwanzo inasema 9:20 kitabu cha Mwanzo inasema mwalimu wangu, 9:20 nimefika maeneo hayo, inasema 9:20, Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Inasemaje? Teremka. Ndio. Nuhu akaanza kuwa mkulima, maliza.
akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Akapanda mizabibu, akanywa divai, akafanyaje?
Akalewa.
Kumbe ukinywa damu ya Yesu unafanyeje?
Unalewa?
Sasa wanataka sisi tuokoke tunywe damu ya Yesu tufanyeje?
Tulewe?
Hatutaki kuwa walevi sisi bana.
Hapana.
Mambo ya kuwa walevi sisi tumekataa. Wewe mambo kutuambia kunywa damu ya Yesu ndio tuokoke. Akatoa andiko katika Marko 15:16 namsubiria.
Haya
Haya.
Nana chama ana mic.
Ndio hivyo, muda wako ndio umeisha.
Haya.
haya, tunasubiri.
Litakuja tu hilo andiko, usitie wasiwasi.
Hakuna shida.
Nashukuru sana, huyu amekuwa ni mwalimu wa Kiislamu na ametoa hoja zake. Kazi yetu sisi tunaosikiza ni kusikiza, tuone je, amepotoa ama ndio amefundisha haki. Kwa hivyo nisichukue muda, wacha nimkaribishe mwalimu wa Kikristo dakika 10 upate kumchunguza huyu mwanadamu, uone vipi hali yake, amefundisha ama alikuwa anabambanya mambo yake. Dakika 10 ni zako mwalimu, upate kufundisha watu.
Aya, kwanza naendelea kuwasalimu wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nawaelewa Waislamu. Huyu mwalimu wa Kiislamu Ile elimu ambayo amekuja nayo ni ya msikitini, ambaye kwanza imemchanganya. Mimi kitu ya kwanza amesema mimi Kiswahili sijui, hata kwa sababu mimi ni wa pale pale, kwa hivyo sijui Kiswahili. Sasa nataka nitoe andiko aliyetoa yeye na jinsi alivyotafsiri, tuone kama anajua Kiswahili ama ni kujua kusoma hajui. Petro wa kwanza 1:5.
Petro wa kwanza inasema hivi 1:5 hii hapa.
1:5 inasemaje? Chap chap.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Mnalindwa safi, ndio ndio ulio tayari kufunuliwa. Ile wokovu ambayo umetoa pale ni kufunuliwa, sio watu kuokoka, ni kufunuliwa wokovu siku ya dini, wale ambaye waliokoka.
Ya mwisho.
Sasa mwalimu wangu mimi nikamshangaa wakati alipotoa andiko hilo, akawa anasema Biblia inaambia watu wataokoka siku ya mwisho.
Naam.
Wacha nimuulize Yesu, huyu Abubakari na wewe Yesu, nani anajua wokovu unafaa watu waokoke lini? Nipe Luka 19:9.
Luka 19:9.
Huyo ni Yesu sasa anaongea.
Yesu anasema 19:9, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa.
Yesu anasemaje? Ndio, kwa kuwa mwana wa Adamu. Nimekwambia 9, sitaki 10, nataka 9.
9:9, 19:9.
Ndio Yesu akamwambia leo,
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu.
huyo ni mtu anaitwa Zakayo, aliambiwa na Yesu, leo wokovu umeingia wapi?
Nyumbani humu.
Sasa yule anataka kusema ati wokovu ni siku za wapi?
Ni Kiswahili.
Hiyo ni Kiswahili bwana, lakini mimi sichukui shida. Ni kwa sababu gani? Nipe Qur'ani 62 aya yake ya pili. Mimi sina shida na wewe, ni vile ambaye maandiko ya Qur'ani inakusema wewe. Hebu soma usikie.
62:2.
Ndio
Yeye ndiye aliyeleta mtume
huyo aliyetuma mtume Muhammadi.
katika watu wasiojua kusoma.
Kumbe Muhammad alitumwa kwa watu wasiojua kusoma, na inawezekana hata wewe hujui kusoma. Kwa hivyo sina shida.
When?
Mwalimu wangu, sasa niulize Yesu ama Biblia, watu saa hii hawa Waislamu wanafaa kuokoka leo?
Naam.
Nipe Wakorintho wa pili 6:2 chap chap.
Inasema 6:2. Inasema kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Ndio. Aha. Ndio. Twende.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Aha.
Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Ni lini? Naye anasema ni lini?
Uko
Na Biblia imesema ni lini?
ni sasa.
Sasa mbona wewe unachanganya watu?
Lugha inampiga chenga.
Alafu hata Qur'ani yenyewe, Kiswahili ya Qur'ani bado inakuchanganya Muislamu. Sasa kama Qur'ani itakuchanganya, utaelewaje Biblia? Qur'ani 2:21. Hata mtoto mdogo akaja akasikia hii andiko hawezi akachanganyikiwa. Soma usikie.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu
Enyi watu, muabuduni Mola wenu
ambaye amekuumbeni ninyi
ambaye amekuumbeni nyinyi Waislamu na wale wa kabla yenu.
na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Kufanyaje? Kumbe hawa wameumbwa ndio wafanyeje?
Waokoke.
Sasa mbona mnakataa? Na Qur'ani inasema mmeumbwa ndio muokoke. Alafu akasema oh, wengine ni kutubu walitubu, hawakuokoka. Qur'ani usiongeze, wewe haukuandika Qur'ani. Qur'ani umeipata imeandikwa, na kwa maana iliandikwa, iliandikwa aje? Qur'ani 10:98, soma haraka.
10:98 inasema hivi, kwa nini usiweko mji ulioamini upesi kabla ya kuadhibiwa, ili imani yake iwafae?
Ndio inasemaje? Maliza, twende.
Isipokuwa watu wa Yunus
Isipokuwa watu, sio mtu, watu wa Yunusi tu
tu ndio walioamini, mara walipohisi kuwa adhabu inakuja,
ndio waliamini. Yaani adhabu ilikuwa inakuja, wakajua inakuja, wakafanyaje?
basi wakaokoka,
Kumbe watu wa Yunusi ndani ya Qur'an walifanyaje?
waliokoka.
Na wanakataa kuokoka. Lakini ndani ya Qur'ani kuna watu waliokoka. Alafu mwalimu wa Kiislamu ambaye amesoma Qur'ani anasema watu wataokoka siku za mwisho. Hawa walichanganyikiwa. Mwalimu wangu akakuja akasema Nuhu akakunywa 9:20 Mwanzo.
Naam. 9:20.
Akasema kuna mtu aliyekunywa mzabibu Akapika akakunywa akalewa. Kwa sababu alilewa hafai kuokoka. Sijui alikuwa ametoa hiyo andiko ya nini kwa mada ya siku ya leo. Kama ni ulevi, Waislamu ukizungumzia ulevi, pepo yenu ile mbingu mnaenda mtakaa huko mkiwa walevi. Qurani 15:47, 47:15.
47:15.
Yaani kwenye mnaenda Waislamu huko mtakuwa walevi chakari 24 hours. Soma.
Mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu
Yaani mahali ambapo Waislamu wameahidiwa wanaenda kutakuwa hivi.
itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi.
Ndio. Ndio. Ya nini? Unaona hata kwenye Waislamu wanaenda kutakuwa na mito inateremka chang'aa, sijui busaa, sijui. Hiyo siwezi enda mimi. Na ndio mnaona mnakataa. Mwalimu wangu, hebu nipe kitabu kinaitwa Wathesalonike wa pili 2:9 tuone Waislamu nani anawazuia wasiokoke.
Naam,
Soma.
wanakataa kuokoka wakalewe.
Yaani wamekataa kuokoka ndio waende ile pepo ya kulewa. Huko achaneni nayo bwana, hiyo si ya Mungu hiyo.
Wathesalonike wa pili ngapi?
2:9 hadi 10 inasemaje?
Inasema hiyo pepo mimi siendi.
Hiyo si hadi ya ulevi hiyo.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu
Maliza. Maliza. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa watu ambao wanapotea.
kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli,
Yaani watu ambao wanapotea hawakubali kweli, twende kufanyaje?
ili wapate kuokolewa.
Kumbe hawa ni watu wa kupotea, wamekataa nini?
Kweli, kuokolewa.
Wapate kufanyaje? Waislamu, kubalini kweli muokoke tafadhali. Mkikataa mtaenda jikoni na sio kula chips kuungua. Kwa nini? Kwanza ile pepo wanaenda wanasema imekuwa dakika 3 au si hao watu watabatizwa.
Dakika 3.
Mwalimu wangu, sasa naomba niweze kurebesha sasa, yani kuweka kachumbari, kwa maana tayari ishaeleweka.
Naam, ndio
Yaani Waislamu, nataka sasa niwaonyeshe ni nini mtasema ama ni nani anafaa waokoe. Mwalimu
kidogo mwalimu, ningependa tuelewane. Mimi ndio mwenyekiti, kwa hivyo acha kulalamika huko nje. Nimeweka stopwatch, siwezi kuwa na dhulumu mtu yeyote. Kwa hivyo ukisikia mada imenoga, wewe vumilia tu, utakuja muda wako.
Unajua, yaani sindano ni chungu, kuvumilia ndio kupona Waislamu.
Haya, tuendelee mwalimu.
Sasa mwalimu wangu, kwa maana Waislamu wamekataa kuokoka, tuulize Qur'ani, nani wanafaa wasaidie Waislamu?
Naam,
Nipe 16:43 Qur'ani.
16:43 inasema hivi, hii Qur'ani huwa wasomi nasi
Qur'ani, nipe habari. Hawasomi. Si unaona amekuja kufungua kitabu yao akakosa ukurasa wa 51 na ni yao. Soma hiyo. Ndio.
hatukuwapeleka.
Ya, kama ni kitabu yenu mnakosa ukurasa wa 51, ni Biblia mtaweza? Hebu soma bwana.
Inasema
Ndio.
nasi hatukupeleka kwa mitume kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Ehe. Isipokuwa maliza.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale,
Leo wasahau siku
Ikiwa
ikiwa nyinyi hamjui.
kumbe kama Waislamu hawamjui, hawajui ni nani anafaa kuokoa watu, wacha tuwaonyeshe Waibrania 4:12.
niko najiandaa kunani kusoma. Acha tukuje, acha tuchangamshe, kisha najua nikuje toka hapo dai.
Mwalimu umenichekesha. Waebrania 4:12 inasema,
Ndio. Inasemaje?
maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu.
Maliza. Ilikuwa Matendo mwalimu. Matendo 4:12, si Waibrania.
Matendo 4:12
Lakini ile andiko ambayo walikuwa wanatafuta kwa hadithi, kwa maana wamekosa ukurasa wa 51, kujeni mchukue Noble Qur'an. Noble Qur'an 3:55, maelezo yake hiyo maneno mtapata hapo. Twende vitu.
watashindwa kupata pia. Inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupalalo sisi kuokolewa kwalo.
Wala maliza. Maliza. Kufanyaje? Kumbe jina la Yesu ndio linafaa kufanyaje?
Kuokoa.
Mtume Muhammad aliweka roho yake kwa jina gani? Chukua hiyo Noble Qur'an sasa, si hadithi. Sasa nimewabadilishia Qur'an 3:55, piga mchuzi wake.
3:55.
Piga mchuzi wake tumuulize Mtume, kwa maana uliokoka, nani alikuokoa? Nipe vitu.
Narrated Abi Huraira
Imenukuliwa na Abu Huraira.
said, by him in whose hand my soul is, surely Jesus.
Say, Mtume anasema by him my surely nani? Huyo ndio Aliokoa Mtume Muhammad na nyinyi muokoke.
Hii tuweke hapa pia tuone kama watapokea.
Kujeni kwa hiyo sasa.
Haya, muda wako mwalimu ndio hivyo umekwisha. Waislamu, je, hii habari inakuwa kwa vipi? Mbona hamtaki kuokoka na Muhammad kaokoka? Haya.
Kasina. Haya. Kasina umetamba sana.
Yaani mnatetemeka mpaka mnaficha mic. Hatari. Usikuje kupiga kelele, kuja tufundishe. Kwanza kabisa hebu tumuulize Yesu. Unajua Yesu ndio mwalimu, sio?
Ndio.
Yesu, wacha na hiyo kwanza shehe. Nakwenda na mpangilio. Hii kuokoka, Yesu alisemaje katika habari za kuokoka? 24:13 Mathayo.
24
13 Mathayo. Sasa hebu wewe mpinge mwalimu wako wewe. Hapo unahitaji chap mkono wa paka eh?
inasema 19:23 inasema Yesu mwenyewe ajitetee.
24:13 Mathayo, tega masikio.
23 inasema mwalimu wangu.
Ngapi?
Mathayo 23
Mathayo 24:13 msomaji.
24:13 24:13 inasema 13 nimefika, lakini mwenye atavumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Inasemaje? Ndiyo. Ala, kumbe Yesu mwenyewe anasema atakayevumilia mpaka wakati wa mwisho ndiye atakayefanyaje?
Atakayeokoka.
Kwa hivyo sisi Waislamu pamoja na Yesu tunavumilia mpaka wakati wa mwisho, tufanye nini?
Tuokoke
Lakini mpinga Kristo ameokoka wakati gani?
wakati huu wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi. Jamani, huyu tumpeleka shule akasome kwa maana hajui. Akasema jamani, akatoa 62:2 Qur'ani. Akasema Mtume Muhammad ametumwa kwa watu ambao kama hawajui kufanya nini?
Hawajui kusoma.
Hebu tumuulize wa kwanza ambaye kwamba alikuwa hajui kusoma na hakusoma ni nani? 7:14 kitabu cha maliza haraka haraka.
Yohana 7:14 inasema
Ndiyo.
hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha.
Maliza.
Mayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Akisemaje? Ndio. Hakufanya. Kumbe pia Abubakar hakusoma lakini amepata nini? Elimu. Na Yesu pia hakusoma lakini ana nini?
Ana elimu.
Kumbe Yesu na Waislamu pia hawakufanya nini?
Hawakusoma lakini wana elimu.
Kwa hivyo acha tuelimishe bana. Baba akazungumzia pepo, akasema Waislamu pepo yao kuna pombe, lakini Waislamu hawakunywi pombe duniani. Kwanza kabisa 47:15 Qur'ani.
Inasema 47:15 inasema 15 inasema mfano wa pepo ulioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji isiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi
Ndiyo. Inasemaje? Mfano wa pepo ulioahidiwa watawa, yani wacha Mungu. Itakuwaje? Maliza. Maliza. Isiyofanyaje? Na isiyo.
wenye ladha kwa wanywao, na mito ya asali isiyofishwa peponi, hapa duniani, hapa duniani.
Ndiyo. Wapi huko? Sio wapi? Wao wanakunywa wapi? Jamani, inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Msiba kabisa. Na hiyo pepo ambayo kwamba Waislamu wataingia huko ndani, watakuwa na nani? Watakuwa na Yesu ama hawatakuwa hawako na Yesu? Twende kabisa Luka 24:43.
Luka 23:43 inasema
Hebu sikia Yesu na Waislamu watakuwa wapi?
23:43 inasema Yesu akawaambia, amin nakwambia leo hivi mtakuwa pamoja nami peponi.
Akawaambiaje? Amin. Leo hivi wapi? Kumbe Yesu na Waislamu wapi?
Peponi.
Wanakunywa nini huko? Ndio Yesu.
Wanakunywa supu ya mbuzi,
Ndio Waislamu, ndio Yesu akasema hata kunywa hapa duniani bali atakunywa pale alipoandaliwa na nani?
lakini atakunywa huko peponi na Mungu.
Unaona?
Sina shetani hapa duniani.
Hii hapa duniani ya shetani, kule juu Mungu ameandaa mwenyewe.
Yaani mtu akilewa hapa duniani anaweza kaenda haja ndogo hapa, watu wakimuona
Ndio unaona akinywa divai Jumapili anakuja kitembea tembea, amekunywa nini?
umekunywa ulevi.
Hii hatari kabisa. Baba, Waislamu wanaambiwa waokoke wakati gani? Kiswahili kinampiga chenga. Usijikodolee macho, usikutuma uwe Mkristo wewe. 2:21 kitabu cha Luka.
2:21 inasema, anashangaa, enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu,
Acha shangae. Enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu.
ili mpate kuokoka.
Ala, kumbe watu wanaokoka baada ya kumwabudu nani?
Mungu.
Na watu wanamwabudu Mungu mpaka wakati gani? Sasa akapigwa Lake likampiga chenga. Hebu tumuulize Yesu, Yesu, kuna mwanafunzi wako hapa kapigwa chenga na maandiko. Marko 13:12 hadi 13.
Marko 12:13 13:12.
13:12.